Rehema za Mwenyezi Mungu ziwe nasi. Basi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Anapatikana katika namba zake za simu, ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hiyo ni ya Kitanzania, ni namba ya Vodacom. Pia unaweza ukanipigia katika namba yangu ya Tigo 0657861428 pia. Na pia unaweza ukanipigia kwa namba ya Kenya alama ya kujumlisha au plus 254 7 sawa sawa 45 34 6999. Hiyo ni namba ya Kenya Safaricom. Basi unaweza ukafika ofisini kwetu jijini Mwanza, maeneo ya National, kwa msaada zaidi, kwa tiba zaidi. Na pia unaweza kupata ofisi yetu Dar es Salaam maeneo ya Banana, na pia unaweza kupata ofisi yetu maeneo ya Kenya Nakuru Stage. Basi tunaungana moja kwa moja. Leo mbele yetu nimeleta somo hili, unasoma vizuri hapa. Kwa mtu anataka kwenda Ulaya, yani magharibi, nchi za mbali. Kwenda Ulaya inabidi usome jina hili. Kama unataka kwenda huko kwa kikazi, kwa mambo mbalimbali, weko maa kusoma jina hili kila wakati. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utajaliwa kwenda safari za mbali. Utakuwa unasoma saumma sabila ya salau. Saumma sabila ya salau. Utakuwa unasoma jina hilo hapo kila siku mara 1400 400 400. Hiyo utakuwa una chati kitu kama hicho. Hapo tumeelewana vizuri. Sasa tunakuja na hili litalasimu la kijini. Talasimu hili limejaa jini mkubwa ambaye anaunganika na majini wanne wasaidizi wake. Maneno yake itabidi uje kwa WhatsApp nikuandikie utakavyokuwa unalisomea kwa siku, unasoma mara 28 katika hii karatasi. Baada ya kuwa unaisomea, kuna vitu ambavyo itakiwa uvifanye ndani ya muda ambao unapewa ndani ya siku 40. Huyu jini anakutokea live akiwa na wasaidizi wake wanne, mnakuja mnazungumza naye kile unachokutakia kusaidia kwenye uganga, kwenye michezo ya kubeti, kwenye michezo ya nini, mpira wa miguu, soka, kung'ala, kukubalika, mwanasiasa, nini, cheo, nini, mambo mengi inafanya. Mtakuwa mnazungumza na huyu jini live live. Ukishaitengeneza karatasi, kuna vitu unavivusha, halafu unakuwa unaisomea maneno, unaitunza ndani mwako. Unaisomea, unaitunza, unaweka na kulala. Baada ya siku 40 huyo kiumbe hatakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuja kukusaidia katika masuala yako. Tunakuja, hichi sio kiazi. Hii ni dawa inaitwa mnyangara. Mnyangara huu ni dawa nzuri kwa waganga wanaotibu watu. Inapenda muiogee na mtama, na pia kwa wale wagonjwa waogee na mtama. Inafungua vifungo, inafungua, inaondosha nuksi, inaondosha mikosi, inaondosha baraa, inaleta baraka, inaleta bahati, inaleta maono, inaleta mafanikio. Hiyo ndiyo mnyangara unavyofanya kazi zake. Sawa sawa. Sasa tuelewane vizuri, endelea kulike na kushare na kusubscribe channel hii. Na pia hapa tunaleta asali. Asali hii ina siri kubwa sana. Utaandaa jagi lako vizuri, kisha andaa jagi lako, unaimimina katika lile jagi lako. Kila siku unakuwa unaisomea maneno haya katika jagi lako. Unakuwa unasema money come to me. Yaani unachukua asali unaisomea money come to me, money come to me, money come to me, money come to me. Au pesa njoo kwangu, pesa njoo kwangu, pesa njoo kwangu. Unaisomea mara 7. Alafu unaiacha hiyo asali. Kila siku unaisomea, unaiacha hiyo asali. Kila siku unaisomea, unaiacha inakaa hivyo. Utaanza kushangaa mambo yanapokwenda vizuri sana. Endelea kulike, endelea kusubscribe. Asali ina mambo mengi sana na inafungua vifungo vingi sana. Inshallah Mungu awabariki sana.